Jina langu ni Thomas Bwana, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, ambapo TARI wajibu wetu sasa ni kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti, tunapata teknolojia zinazoleta majawabu katika changamoto za wakulima. Na katika warsha hii ambayo tunaangalia zaidi mazao ya mikunde, sisi kama watafiti tunafanya utafiti katika mnyororo mzima wa thamani wa zao ili kuhakikisha kwa upande wa udongo tunapata majibu kwa wakulima, mbegu bora tunapata majibu kwa wakulima, lakini pia mbinu bora za shambani kuhifadhi mazao, kudhibiti wadudu na magonjwa tunapata majibu. Lakini pia kitu ambacho lazima tukione ni kwamba tunafanya pia utafiti na kupata majibu katika eneo la masoko na uongezaji thamani. Na hii kwetu ni muhimu kwa sababu mfano katika mazao ya mikunde, mazao ya mikunde sio kwa ajili ya chakula tu. Sasa hivi hii ni biashara, ni biashara kubwa. Kwa hiyo sisi kama watafiti wa TARI na kwa kushirikiana na wenzetu kama mlivyoona hapa, tunashirikiana na wadau wote, tunashirikiana na mashirika ya kimataifa, tumewaona Simiti, Agra, lakini tunashirikiana na wadau wa ndani, wazalishaji mbegu, lakini vikundi vya wakulima, NGO, lakini pia na wafanyabiashara, ili kuhakikisha kwamba katika huu mnyororo mzima wa thamani sasa wote tunakuja pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, kwanza kuongeza tija shambani, lakini pia kuhakikisha kwamba baada ya kuongeza tija mazao yetu ya mikunde yanakuwa katika biashara inayomuongezea mkulima fedha, lakini pia inamuongezea uchumi wake. Kwa hiyo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI tunatoa wito kwa wadau wote tuje tukae pamoja, tufanye tafiti kwa pamoja, tuweze kupata majawabu ambayo mwisho ya safari yanayofanya mnyororo mzima wa thamani unakuwa imara. Wanaohitaji mbegu wanazipata kwa wakati, wanaohitaji bidhaa wanazipata kwa wakati. Tunaongeza thamani ili baadaye kama tunavyofanya wenzetu, kila zao letu liwe na bidhaa nyingi zaidi, badala ya bidhaa moja tu kwamba maharage nichemshe nile, lakini pia kuna biashara nyingine nyingi ambazo zipo. Na mnaweza mkakumbuka sasa hivi TARI tumetoa ile mbegu yetu ya Tarubini 6 ambayo sasa hivi inatumika kwa ajili ya lishe na tayari mashuleni na wajasiriamali wanaingiza fedha kutokana na matokeo ya tafiti. Na kama nilivyokuwa nasema sasa hivi katika uzalishaji wa mazao ya mikunde. Mazao ya mikunde kama mnavyoelewa, maharage, dengu, choroko, sasa hivi tu sio chakula, hatulimi mikunde kwa ajili tu ya kujikimu. Hii ni biashara kubwa ambayo sasa tunataka tunavyofanya utafiti katika mnyororo wa thamani ili kusudi wakulima wetu waweze kujua huu uzalishaji uliozidi, waweze kuuza wapi, waweze kupata fedha, lakini pia kuongeza thamani ili kusudi iwe ni biashara, kipato kiongezeke kama ilivyo katika mazao yale tuliyokuwa tunayaita kama ni mazao ya biashara. Kwa hiyo mikunde sio mazao ya chakula tu, sasa hivi pia ni mazao ya biashara.